Pale ambapo marehemu tayari hayupo, mali zake ameziacha, hakuandika popote, hakuandika wosia, aidha ni wa maandishi ama wa mdomo, pia hakuacha. Taratibu gani za kuanza nazo hapo?
Kwanza huwa ni kusajili kifo, kwenda kupata cheti cha kifo. Cheti cha kifo kwa hapa nchini kinapatikana RITA, wakala wa usajili wa vizazi na vifo. Ni kudhibitisha kwamba kweli kifo kilitokea. Unaweza ukaenda na kuna ile tunaita hati za mazishi ambazo zinatolewa huko serikali za mitaa, wakati mwingine kule hospitali alikofia marehemu, utapeleka kule, watajithibitisha kwamba kweli huyu mtu alifariki. Kitu cha pili sasa, tutaenda kukaa chini kumteua mtu anaitwa msimamizi wa mirathi. Huyu msimamizi wa mirathi ndio yule atakayekuja kusimama kwenye nafasi ya marehemu.
Ukisema kusimama kwenye nafasi ya marehemu, maana yake anavaa viatu kama vile marehemu yupo hai kwa muda huo.
Sasa hapo tutakaa kile kinaitwa kikao cha ukoo. Muhtasari utaandikwa. Kwa hiyo tutaandika mahudhurio. Baada ya hayo mahudhurio tutawaandika huyu marehemu alikuwa na watoto wangapi. Tutawaandika pale kwa majina na ikiwezekana na umri wao pale mbele na sehemu walipo, kama ni mwanafunzi, kama ni nini.
Muda sahihi wa kuitisha hicho kikao ni kipi?
Kwanza sheria inataka kwenye swala la kusajili kifo, kupata kile cheti cha kifo iwe ni ndani ya siku 30.
Nadhani mwenyewe unajua, unakuta msimamizi wa mirathi ambaye ameshateuliwa, si ndio? Anajiweka yeye. Unakuta nia ya familia ule ukoo ilikuwa kwamba tu atende haki, asio upande huu wala asio upande huu, unaelewa? Lakini unakuta anajiweka yeye au anajigawia yeye sehemu kubwa. Ikitokea hali kama hiyo inakuwaje?
Msimamizi wa mirathi sio mrithi.
Sio mrithi, sio oh,
Sio lazima awe mrithi. Anaweza akateuliwa mtu mwingine kutoka kwenye ukoo ambaye sio mrithi wa zile mali. Ili imekuwa changamoto kidogo, na kuna baadhi ya kesi tumekuwa nazo huko mahakamani na pengine wasimamizi wa mirathi basi wakishateuliwa basi wanachukua baadhi ya mali wanajigawia wao.